Fanyika. Hivi gharama ya kujenga Ikulu, unyeti wa Ikulu yetu, kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi, Mheshimiwa Magufuli aliamua Ikulu ijengwe na wanajeshi wetu, na wanajeshi wakajenga. Hivi ufahamu tu kwamba hata waliojenga Ikulu ni shirika la jeshi, ni wakandarasi wa jeshi. Lakini katika eneo hili, ngoja nikusaidie babangu. Jeshi letu limepitia vipindi vikubwa tofauti kwa mujibu wa sheria iliyoanzisha majeshi yetu. Cha kwanza ambacho natamani ujue, wakati Nyerere anachukua nchi, tulikuwa hatuna jeshi la wasomi, tulikuwa hatuna rubani, tulikuwa hatuna mhandisi, tulikuwa hatuna daktari, tulikuwa hatuna muhasibu jeshini, a qualified CPA holder, tulikuwa hatuna. Lakini leo tunavyoongea, jeshi letu linazalisha wataalamu wa uhasibu kupitia TIA. Ukienda kwenye mahafali pale Monduli, rais anapotoa commission, kabla ya commission anatoa, wanafanya mahafali ya kuwaingiza kazini wanajeshi ambao wamesomea uhasibu. Kwani hujui hata pale Duluti, nikiwa mkuu wa wilaya ya Arumeru, tuna chuo kikubwa kabisa cha Duluti, commanding center kubwa kabisa ambayo inapokea wanajeshi kutoka maeneo mbalimbali ya Afrika, na wanajeshi wetu pale wanafundishwa logistics na vitu vingine vikubwa. Au hujui sasa tuna chuo chetu cha kijeshi cha NDC ambacho nami nimepata nafasi ya kusoma, kinazalisha wataalamu wa strategia kubwa kabisa Tanzania, na kinapokea wanafunzi kutoka mataifa mbalimbali duniani, India, Afrika, Asia. Tumesoma nao, tumewaona pale. Ndugu yangu Gwajima, yani hoja yako ni moja, tunataka kuona jeshi likijenga barabara kwa mujibu wa maelezo yako. Litajenga. Ndio maana sasa hivi ukiangalia hata interview za nafasi wa vijana wanaomba jeshi, jeshi linasema kabisa. Luteni Kanali yule msemaji wa jeshi Ihonda anasema tuna nafasi za wahandisi, tuna nafasi za madaktari. Leo tumejenga hospitali kubwa state of the art pale Dodoma, inajengwa kwa msaada wa wenzetu wa Jerumani. Ndio itakuwa hospitali kubwa kabisa ya kijeshi Tanzania na ukanda huu wa Afrika Mashariki. Tuna madaktari, tuna wahandisi. Tusubiri basi tupate hawa wa kujenga barabara kama unavyotamani. Lakini leo hujui kwamba kiwanda cha maji cha jeshi cha Uhuru kinazalisha, kinauza maji, kinafanya biashara. Hujui leo jeshi letu la polisi uniform zinatengenezwa Kurasini pale. Nataka nikukumbushe kwamba yote yale uliyoyatamani mbona yapo? Mbona yanafanyika? Sijui kwa nini umetoka na kuzungumza kitu ambacho kipo na kinafanyika. Unataka kulifananisha jeshi letu na China. Sasa hivi tunashindana na jeshi la Misri ambalo linafanya miradi mikubwa ya kimkakati kwa sababu ya advancement ya technology. Tunachohitaji kwenye majeshi yetu ni teknolojia ambayo tunaipata kwa kadri ya budget na kwa kadri ya siku zinavyokwenda. Anyway, tutoke huko. Tuje kwenye hoja yako nyingine ambayo nimeiona ukizungumza, nayo ni watu kupotea. Ndugu yangu Gwajima, kwanza nataka tuungane mimi na wewe pamoja na viongozi wote wa serikali na wananchi, tukiongozwa na rais wetu na amiri jeshi wetu mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Dr. Samia Suluhu Hassan, kulaani vitendo vya utekaji, kulaani vitendo vya watu kupotea, kulaani vitendo vya watu kuuawa kama kuku, kama ulivyosema. Na mimi naungana na wewe katika kuendelea kumuomba Mungu atusaidie damu za Watanzania wasio na hatia zisiendelee kumwagika. Niko hapa kukusaidia tu, kukuelewesha. Vitendo vya utekaji, vitendo vya watu kupigwa risasi, vitendo vya watu kupotea, vitendo vya watu kuwekwa kizuizini. Nataka nikurudishe nyuma kidogo.
Vitendo hivi vilikuwepo, na labda ni kwa sababu tu hatukuwa na maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia. Lakini nataka nikukumbushe enzi ya wakati wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tulikuwa na viongozi wa serikali ambao walikuwa mawaziri, senior ministers. Nimesoma habari za Oscar Kambona, nimesoma habari za baba yetu Edwin Mtei, nimesoma habari za baba yetu Abdurahman Babu marehemu, na namna walivyokimbia Tanzania, walihitilafiana na Nyerere, wakakimbia wakaenda Uingereza na ugaibuni huko. Nataka nikuulize, hivi ukisoma sana hivi vitabu, hakuna sehemu inakuonyesha wale ambao hawakuweza kukimbia, wale ambao hawakuwa na uwezo wa kupanda ndege, hawakuwa mawaziri, hivi walikutana na kitu gani hasa? Hivi wako wapi? Tujiulize tu, kama waziri anakimbia nchi, waziri anaondoka, vipi kuhusu wale ambao hawakuwa na uwezo wa kuondoka? Sisemi kama ninavifurahia, ninasema kuweka kumbukumbu vizuri. Lakini umeongea jambo limetugusa Watanzania wote, na hata mimi limenigusa. Umeongea jambo la mzee Kibao, ukalizungumza kwa uchungu, ukaenda mbali na kusema inashangaza watoto wa yule mzee wanajisikiaje kuona baba yao ameshushwa kwenye gari alafu amepatikana ameuawa. Lakini kukumbushe, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alihuzunishwa na alipaza sauti na alizungumza kama mfariji mkuu wa taifa, na alitoa maelekezo ya kuomba ripoti yake ipatikane, na akaomba haraka taarifa yake iletwe. Nikukumbushe tu, Watanzania wote tulihuzunika, hata mimi nilihuzunika na familia ilihuzunika, ikatoa msimamo, ikatoa taarifa, rais wa nchi akatoa taarifa, uongozi wa chama chetu cha Mapinduzi ukatoa taarifa, na wenzetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo walitoa taarifa. Askofu Gwajima, kama ukumbuki. Kwangu nilidhani maelekezo ya rais ambaye ndiye amiri jeshi mkuu wa kuomba taarifa ya kina ya jambo hili ilitosha kutufariji wa Tanzania na kutuaminisha kwamba sasa huenda jambo hili likaisha. Lakini hebu nikuulize swali ambalo na mimi linaniumiza sana. Hivi unakumbuka mwaka 1983 mpaka 1996 tulikuwa na mkuu wetu wa usalama mahiri kabisa, Meja Jenerali Imran Kombe. Baada ya uchaguzi wa mwaka 95, mwaka 96 mzee huyu alifariki, na alifariki vibaya sana. Alipigwa risasi nyingi sana akiwa kwenye gari yake. Na uchunguzi wa awali tu ulionyesha kwamba polisi walidhani ni jambazi, mwizi wa magari. Na hata rais wa wakati ule aliagiza uchunguzi ufanyike. Kifo cha Kombe kilizua maswali mengi sana. Natamani askofu ungevaa viatu kama unavyovaa viatu vya watoto wa mzee Kibao na kuelewa. Lakini tamani pia ungevaa viatu vya watoto wa Meja Jenerali Imran Kombe. Alivyoumia, mke wake alivyobaki mjane, watoto walivyoumia. Na tangu mwaka 96 hatukuwahi kupata taarifa ya nini kilisababisha. Lakini najua kiu yako unatamani labda uliongea ukitaka ile taarifa, ripoti ya mzee Kibao ambayo rais alisema iandaliwe, itolewe. Niko hapa kukumbusha, hata taarifa ya Imran Kombe haikutolewa.
Sijui kwa nini, lakini nadhani idara zetu, vyombo vyetu vya usalama, na mimi nakumbuka nikiwa mkuu wa wilaya nilifundishwa kuna top secret, kuna secret, alafu kuna classified information. Na katika hili nataka nikukumbushe vizuri sana. Huenda ndiyo kweli tunatamani kwamba ripoti itoke na taarifa zitolewe, kina nani wanafanya haya mambo.